Maji. Sasa nimekwambia kaniletee maji sasa. Mbona kwa mjinga mjinga mke wangu kaniletee maji?
Mimi mjinga eh?
Ndio na kiu.
Sawa.
Ah, mbona kuna mambo ya ajabu ajabu bwana. Eh?
Kunywa.
Ah, sina kiu.
Kunywa nakwambia.
Ah, sina kiu sasa.
Wewe usinitanie.
Ah.
Kunywa. Kwa nini unanisumbua ningie ndani?
Na mimi hapa sina kiu.
Njoo hapa, unaenda wapi?
Wapi bana?
Njoo, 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 njoo. Sikiza nikwambie. Ulikuwa unijibu vizuri, sasa leo acha nikwambie, umesikia?
Nini uniambie nini?
Wewe una hakika umetoka kwa rafiki yako?
Na mimi si nimekaa mwenyewe binafsi.
Leo umekutana na mke wako?
Eh.
Uongo? Hujaniambia kama unataka unichune mimi?
Hilo si tumeongea barabarani mimi na mke wangu.
Hujaniambia kama unataka unichune? Sasa sikiza nikwambie.
Nimemwambia. Ndio.
Mimi ni jini, umenielewa? Na sichuniki.
Oh, Yakobo.
Usije ukajidanganya siku yoyote ukajua kama mimi nitachunika, umenielewa?
Ndio.
Na mali zote ambazo tunazozitumia zinatoka jinini, umenielewa?
Eh. Ah, jamani.
Na kila kitu unachokifanya mimi nakifahamu, umenielewa?
Ni sawa hilo.
Sasa sikiza nikwambie, sawa? Mimi sichuniki, umenielewa?
Ninalielewa.
Nakwambiaje vi? Nikikuona tena na mahusiano na mke wako, ndio utanijua mimi ni nani. Utanijua mimi ni jini Subiani au jini Maimuna, umenisikia?
Achana naye. Achana naye yule, achana naye.
Na ole wako nikuone tena umesimama na msichana yoyote ile, umenielewa?
Niambie kilichokuleta hasa kitu gani hapa? Wewe ulinitupa mimi ukaniona mimi ukaniita kabisa mimi takataka. Leo kimekuleta nini?
Sasa wewe rafiki yangu, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Wewe nisikilize, mimi nimekuja kufuata nini sasa hapa?
Urafiki huo tangu lini mimi na wewe? Tangu lini marafiki?
Wewe mimi unijui mimi?
Tunajuana vipi?
Wewe si tulikuwa tunauza maji yote mwanangu wewe.
Lini mimi nimeuza maji?
Haya.
Au wewe lini umeuza maji?
Shahidi lami rafiki yangu, mimi na wewe tunajuana kabisa. Shahidi lami ile pale. Umeshaona bwana? Wewe nisikilize, mimi rafiki yako nimejia nini?
Wewe una tabia mbaya.
Tusameane, ibilisi tu ndugu yangu kanipitia.
Wewe kunikataa mimi wewe? Matatizo yako ulikuwa nayo nayaona, kiatu huna.
Ndio, si ndo hapo ndo ulize sasa. Hichi kiatu kimekuaje?
Haya, kwa nini kiatu huna?
Si ndo ile neno wewe ulivyoniambiaga, akaniambia wewe ndugu yangu nisikilize, asiyosikia la mkuu kuvunjika guu, na mimi ndo nikataka kuvunjika mguu. Sema kile kiatu ndo kimesaidia.
Ah, kwa hiyo kabla hujavunjika mguu kiatu kimetoka.
Kiatu ndo kimetoka sasa.
Umejiwahi au?
Yaani mambo ya Mungu, Mungu sana anakusaidia yeye mwenyewe pale kwenye majaribu. Si ndio maana ikaimbwa ile nyimbo Mapito.
Kinini kinaendelea?
Kinaendelea ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Mimi naomba unisamee yote yani yaliyotokea yale. Lakini msaada wangu imekuja hapa, yule mwanamke sio. Yaani mwanangu yule pale mwanamke, yani anabadilika badilika.
Lazima wanawake sasa hivi kuonana naye tu juu juu hivi. Yule mwanamke wako ndio ulianza naye tangu shule ya msingi. Ushaona vizuri? Mchumba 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 mpaka mke na mume.
Hilo
Sasa wewe unakuja kukutana naye ukubwani, lazima kubadilikia badilikie. Leo uko na mwanaume huyu, kesho uko na mwanaume yule.
sina maana hiyo, sina maana hiyo. Sio ubadilikaji huo. Wewe ungetakiwa unisikilize kwanza. Ukishanisikiliza ndo najua kabadilikaje.
Yaani kubadilika labda kimfano vipi kujue? Sasa kubadilika si ndio hivyo ninavyozungumza mimi.
Sio kubadilika hivyo. Yaani huwezi kuamini mwanangu.
Anakuchenchia wewe unaosha vyombo.
Bora ingekuwa kunaosesha vyombo.
Unapikilishwa.
Bora ingepikilishwa. Kageuka jini. Mke wangu kabadilika kawa jini, huwezi kuamini mwanangu.
We.
Kabadilika kawa jini.
Jini au jini yazi?
Nakwambiaje jini kanitokea ile kafanya hii. Kimetokea kikombe hapa cha maji. Mimi nikwambia naomba maji ya kunywa mwenzako na kiu, kafanya hii. Sasa unatishika nini?
Ah, wewe usifanye masana na jini wewe.
Si ndo nakuhadisia sasa?
Mimi nishapigwa gari. Wewe. Mimi nishamuona jini hivi live.
Nini? Umemwona wapi wewe jini?
Jini? Mimi nimemuona kwenye video.
Wapi? Niache nende.
Angoja wewe, njoo njoo njoo. Kwenye movie la Arnold Terminator jini anageuka uji uji.
Yule anatengenezwa. Sio jini mwenyewe, yule anatengenezwa.
Anatengenezwa live kabisa namuona.
Nani?
Jini anabadilika na kwa uji uji. Kuna sehemu kuna mwanamke anafunga geti kabisa hivi geti. Umeona ile geti hili? Jini kapita hivi kama uji uji. Ikanasa bastola kwa sababu bastola ilikuwa sio jini ndio imenasa kwenye geti vinde.
Ah, sasa ngoja nikwambie. Sio jini wale, wale jini wale wana act. Mimi nishaona lile picha linaandaliwa la Terminator. Wakachukua unga wa ugali ndio kulitengeneza ile jini la uji uji. Wakachukua unga wa ugali wakasonga, afu wale madirector ndio wakaja na nani unga kahawa ule.
Ah, wewe baba muongo. Ile jini mweupe, sasa rangi ya kahawa, kahawa si nyeusi.
Yule pale jini mweupe. Wewe uone mpaka alipoingia kwenye nini kwenye helicopter. Alipoingia kwenye helicopter hivi. Sio na ujuju ulipoingia ndi afu kama yule jamaa move. Jamaa ka move.
Ndio maana likatwa picha la Jeni.
Eh.
Bonga picha la Jeni.
Sio Jeni Terminator ile.
Terminator eh. Sasa sio yule. Mimi mke wangu kageuka jini kabisa akafanya hivi kikombe kimetokea hapa.
We.
Ila mimi mwanangu kinachoniuma sana. Da. Kiatu changu. Nimekiacha kiatu changu.
Kashakigeuza uji hicho.
Yaani nikakiwahi ikiwezekana kiatu.
Sasa sikiza. Wewe si unaona namba yake? Mwambie kutumia WhatsApp kidownload. Watu ukikidownload ni dai.
Nani sikia, kiatu hakina namba ya simu. Kiatu changu siku zote mimi nimeishi na kiatu changu, sijawahi kiatu changu mimi kukipa namba ya simu. Lakini kama kiatu kingekuwa ningekinunulia simu, mimi mke wangu kashanishauri sana bwana, kinunulie kiatu chako hata simu ya tochi.
Mwana kusikia tumbo limetokea wapi yani?
Tumbo? Hebu njoo kwanza. Wewe umekula nini?
Utumbo.
Wewe. Wewe Tini. Tini! Wewe Tini wewe. Tini! Watu wengine kwa ana heshima na adabu. Heshima na adabu. Heshima na adabu. Oh, heshima na adabu. Heshima na adabu zake Mola.
Hey. Hey. Sijawahi kumwona jini hivi live. Anatokea ghafla kama chupa, katokea ghafla kama chupa. Inawezekana. Mwalimu kati makubwa mimi. Moyo wangu uko wapi? Moyo wangu uko wapi? Moyo ndio kulia. Moyo. Muona jini. Nimpige shemeji. Jamani nimpige shemeji kwani. Ana pocha na hamna. Ningekuwa na pocha ningejua ningempigia.
Unataka pocha aina gani? Nguvu za majini, niwezesheni kisu chenye miale ya moto.
Bwana Yesu.
Kondoo.
Unajua mimi nakusaidiaje? Mimi nakusaidiaje shemeji? Mimi mwenyewe nilipotoka nimetoka kwenye masaibu makubwa sana. Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mume wako msamee.
Ndio alivyokutuma hivyo.
Msamee, mrudiane mwisho kama zamani. Yupo kwenye matatizo makubwa sana.
Hivi mtu nimsamee kwa mtu anaishi na mwanamke mwingine huko. Kila mtu anajua niachie la kula nyumbani kaondoka, mimi nimsamee.
Sasa si bwana angekuwa anaishi na mwanamke. Mume wako aishi na mwanamke. Mume wako anaishi na jini. Jini mimi nimemwona leo live. Mume wako ananihadisia kwamba mimi bwana sasa hivi uje mimi naishi na jini, sijui amemuomba glasi, sijui kaleta maji, sijui ya uji, sijui nini na nini. Jini katokea mbaa. Jini kapaka anja. Hapo hapo. Na kutokea ni kawaida yake, anatokea ghafla tu sana.
Lakini Kidogo naweza nikaamini maneno yako kwa sababu ninashangaa.
ndua.
Mume wangu nimetoka naye kutoka shule. Leo yeye aje kunisaliti place size ya nyumba.
Sasa
alivyokuwa ananipenda mwenyewe. Kokote tunaenda wote.
Ndio uamini sasa kama hii dunia da ulimwengu shujaa.
Yaani mume wangu kwa hiyo leo jini ndio amemrudi mpaka kanichukulia mume wangu, si ndio?
Sasa akili sio yake mwenyewe, mume wako sasa ana akili ya jini. Mimi nimeongea naye mume wako katoa ulimi hapa na kule kana sapanya. Msamee rudi kwenye hali yake, uwe naye hapa ndani.
Maskini mume wangu. Sasa shemeji tutamsaidiaje kama hivyo?
Ndio mtatuje. Hey!
Vipi tena shemu?
Jisikia? Hey! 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 Hey!
Shemeji, shemeji unakuja na nini?
Hey, bado. Nimekuja na nini mimi? Wewe shemeji. Shemeji kwa kwako. Kwa.
Yeah. Yeah. Shikamoo.
Vipi mbona kwa chunga naye?
Nilikuwa na nani naangalia wadudu wa malaria.
Nisikilize kwa makini. Huko nilipotoka huko, wenzako nimetoka kuwapiga. Mkeo na rafiki yako Tini.
Usiniambie.
Tabia kunifuatilia sipendi.
Oh.
Na wewe hapo nakupa onyo.
Naam.
Ukiendelea kunitangaza mambo yangu ya humu ndani hapo unayafanya, nitakachokufanyia utajuta.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa mke wangu, na labda nikwambie kitu kingine mke wangu. Kwanza ni sawa sawa ulichokifanya. Sawa kabisa. Kwa nini watu waingilie mapenzi ya watu? Mapenzi yetu mimi na wewe yanawahusu nini babu eh? Eh? Ah, ako babu eh. Tena afadhali ulivyowakomesha. Kwa nini waingilie mapenzi ya watu? Sisi wenyewe mapenzi aku wenyewe babu tumekaa mimi na wewe aku. Ah. Tena na waistai kwa nyusi ningewapa tusi.
Haya bwana. Wajishaue.
Ah, wewe unaingilia mapenzi ya watu ya nini kuingilia mapenzi ya watu? Inawahusu nini kuingilia vitu ambavyo havihusiani? Ah, Yesu tuoni Yesu jamani. Maana umesema kwenye maandiko yako atakayeliita jina lako au atakayebisha hodi Baba, wewe utamfungulie.
Unachungulia nini? Haya ndani.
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 Ndio.
Mwanangu uwe mvumilivu. Kusumbuana kuna kwa hasara na kusumbuana kuna kwa faida. Maana matatizo hayajakuwa ya mtu mmoja.
Leo kwangu, kesho kwako, kesho kwa mwingine. Kametokea matatizo ya kunichanganya. Unamkumbuka mwanangu huyo rafiki yako? Kaniaja kaniambia baba, mambo gako sasa gatabadilika, utakula vizuri. Na hakikisha na nyumba yako natengeneza vizuri.
Ndio.
Kweli mambo yakaanza kunyoroka tuna mwanangu.
Kweli una shine, kweli una shine.
Usee unasababishwa sana na ukame wa pesa mwanangu.
Kweli pesa.
Pesa inasababisha mtu usee uje spidi.
Ndio.
Lakini kama na kijana anayehangaika, usee nenda kwa mpangilio.
Ndio.
Siliona nilikuwa kwishine kabisa.
Ulikuwa kabisa una kweli.
Nilikuwa mbaula mwanangu. Sasa hali hii inasababisha roho ya korosho. Roho ya nini?
Ya korosho.
Ya korosho. Naomba nikutume mwanangu, uende kwa mchungaji yoyote.
Hakuna tatizo.
Imani yangu, Shetani hana mamlaka.
Ndio.
Mungu hajawahi tuahidi yeye kwamba atakuja kusaliti kunyosha mikono kwa shetani. Shetani kitu kidogo.
Ndio.
Mungu yuko juu ya kila kitu. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu.
Ndio kweli kweli.
Alisema tutakuwa na uwezo wa kuua nge hata nyoka, hakuna kitakachowasuru.
Ndio kweli.
Sasa nakuomba uende kwa watumishi wa Mungu waliojaliwa, wachungaji wa kiroho.
Ndio.
Wachungaji wa nini?
Wa kiroho.
Wenye kiroho.
Ndio.
Hata kama sio yule mchungaji kwa kijumla aliyekamilika, shetani akimwona tu anachanganyikana huyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akitaka kuangiwa naona nyumba ya moto, huyo huyo ana kiroho.
Sawa.
Sio wale wakiungaji wenye maajabu ajabu kuhamisha milima nini na ni kumbe kapata utaalamu huko anaponya, kumbe mtumishi tu wa shetani. Lakini nataka walio kamili, sio wakiungaji masharubaro.
Sawa, hakuna tatizo.
Uende waambie Senga, anajua sema Senga mwalulesa.
Sawa.
Senga nani?
Malulesa. Sawa.
Anakuomba ukatoe huduma nyumbani kwake.
Hakuna tatizo. Basi mzee wangu hakuna tatizo. Kiukweli mimi niuma sana. Lakini lazima nitaenda.
Bila shaka ni nguvu za Ibilisi. Sasa lini na wapi Mungu akanyosha mikono kwa Ibilisi?
Hapo. Kidogo rafiki yangu mtundu mtundu huyo mzee.
Nani?
Rafiki yangu.
Hapana.
Sio mtundu mtundu kweli?
Maisha kuna wengine na roho chafu. Kuna roho ya kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini sasa? Hapo sasa nimekuelewa.
Zile roho za kwa nini ndio zinazosababisha. Umeona?
Hapo sasa nimekuelewa.
Kuna roho za kwa nini? Huwa mara nyingi kwa binadamu chanzo.
Ndugu yangu, yani kulingana na matatizo yangu na wewe ulivyoniita huku uchochoroni huku, yani bado unanichanganya kabisa.
Ndio. Ndio.
Bado sijakuelewa kipi ambacho wewe kimekufanya unitoe kule nyumbani na kunileta hapa.
Sawa sawa, najua sana. Unajua mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Nimekuleta huku kichochoroni sio kwa sababu ya labda kuja kuna nini kuja kuangalia angalia madude.
Sawa sawa. Madude, kuna madude gani?
Si ndio haya matofali nazungumzia. Bana mimi nilikutana na mzee wako, mzee Senga.
Baba, unajua bwana mzee Senga kiukweli yule mzee bwana ana ukorofi.
Mzee Senga. Ndio.
Mimi nimeenda nimemwambiaje baba? Mimi mke wangu kule ana matatizo matatizo, mara wakati mwingine mke wangu mara unamwona wakati mwingine anashika ujauzito kabisa. Mara utakuta mtoto mara kageuka kuku.
Ndio.
Umeshanielewa? Mara mauzauza mtoto kageuka mbuzi.
Ndio.
Mimi nikaja kumuelezea fresh bwana Senga mtoto sometimes anageuka kuku, sometimes yani anajifungua mauzauzauza mara hivi, yani simuelewi. Yani mimba zake anaweza akashika miezi miwili mwezi wa kwanza. Sasa kanifukuza.
Sasa ndio maana mimi alivyoniita akaniambia bwana rafiki yako ana matatizo sana.
Sawa sawa.
Sasa bora tufanye juu chini tumpeleke kwenye maombi. Ukaombewe. Yaani ukiombewa wewe vizuri wewe, matatizo yote yanakatika haya. Kanisa lile pale juu pale sio pale.
Sasa ndugu yangu itawezekana, unajua bwana wenzako wamepata shida na yule.
Mimi hapa kiukweli kwa sababu mimi hapa mimi mlokole. Akija hapa naweza tukampiga kwa jina la Yesu. Ndio maana mimi nimekuja kukuita kukuambia kwamba baba yako kaniagiza twende kwa mchungaji wetu.
Sasa bwana Ansi, kuna kitu kimoja. Mimi naonelea hapa cha msingi. Umeshaona bwana? Mimi nikawasubiri nyinyi nyumbani.
Nyumbani eh?
Nyinyi muende ili mradi anione kule. Akishajua mimi sipo tu litakuwa tatizo.
Ah, sawa sawa. Basi hakuna tatizo bwana mkubwa.
Mimi sina kukumbukaga wewe, kuna siku moja maskani watu wakakuchokoza pale wauni wakakuchokoza wakakwambia tutakupiga mawe, ukaambieni rusheni hayo mawe. Kweli wauni kila mtu akachukua jiwe lake akakurushia. Si ulisema pale katika jina la Yesu mawe yageuke vitumbua. Yote yakageuka vitumbua. Mimi nakujua wewe. Wewe dini imekukaa.
Umeona wewe? Hapo kuna siku moja tena kuna mama mmoja akaja kuleta kisu. Akarusha kisu. Kwa jina la Yesu mtakatifu. Kikaishia hapa kile kisu. Afu kadondokea chini.
Du? Lakini sasa Yesu wako ndo namshangaa. Ulivyomlilia miaka yote akupe hivi. Kakuacha hapo hapo. Hapo sasa hapo ndo na mashaka na Yesu.
Sasa kaka. Sasa bwana mdogo, kutoka mimi na wewe tuko sawa ujue.
Hapo ndo na mashaka na Yesu.
Mimi na haya bwana.
Haya bwana.
Basi. Bwana RINGO.
Si. Karibuni jamani.
Asante kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Baba mchungaji. Karibu sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana. Vipi hali?
Salama.
Naendeleaje?
Ingawa jua kali lakini sio mbaya.
Sawa sawa.
Mavazi yetu haya. Sasa karibuni sana jamani.
Bwana mchungaji, ndio rafiki yangu anaitwa RINGO.
Naam, naam.
Hapo ndio nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Na ndio ana matatizo huyu.
Sawa sawa.
Kwa naomba tumuombee.
Labda nimfahamishe kwa baba mchungaji, mimi labda umenisahau. Lakini wewe nakufahamu kwa sababu nilikuwa nakujaga kanisani, japokuwa nilikuwa mpaka nichapwe ndo nakuja kanisani.
Unajua watu ni wengi pale ndugu yangu.
Sawa sawa. Mimi ni mtoto wa mzee Senga.
Mzee Senga wewe.
Huyu mzee huyu. Sawa sawa. Sasa unajua pale kanisani watu ni wengi ndugu yangu.
Sawa sawa.
Na maana ni kuwafahamu wote na kwa mtihani kidogo.
Kwa mchungaji kiukweli ana matatizo. Anaishi na jini.
Naishi naye, yani sio, yani naishi naye kabisa.
Au unaishi naye?
Yaani maana mpaka tunavyoongea hivi, mimi naishi naye.
Hakuna linaloshindikana mbele za Bwana.
Amen.
Naomba nikwambie kitu, nikuhakikishie kitu hicho hapo.
Sawa sawa.
Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Bwana.
Sawa sawa.
Sasa hapa kwenye hebu ningeomba tuimbe wimbo mmoja hivi. Alafu baada hapo tufanye maombi kidogo. Baba wa mbinguni,
Nyosha mkono wako,
watu wauone, walisifu jina lako Baba.
wauone walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha
Oh, thank you Jesus. Nyosha mkono wako, watu wauone,
watu walisifu jina lako,
Oh, thank you Jesus. Watu wauone
wauone walisifu jina lako.
oh Baba.
Baba wa mbinguni, nyosha
Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Oh, shakara papa papa papa. Oh, thank you Jesus. Oh Baba, tunakukabidhi mikono yetu kwako kwa sababu umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachotudhuru. Nimekuja ndani ya nyumba hii leo, huyu jini anatawala nyumba hii, nataka nimtoe.
RINGO, nilikwambia nini?
Mimi huyo ndo kaletwa na huyo wameletana.
Na wewe kwa kuwa umenichokoza, naua mmoja mmoja, naanza na wewe.
Huyo huyo ndo kamleta, huyo kamleta mwenzie huyo.
Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina. Nakataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nakataa kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Oh, thank you.
RINGO, umeniua?
Oh, thank you Jesus. Hey,